Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh katika hikma yake leo kuhusu alisti'anatu billah, kumtegemea Allah, anasema alisti'anatu billahi subhanahu wa ta'ala tukhrijuka an dhulli dunya fa anta hina tasta'inu bighairi llah fa innaka tasta'inu bibashar mahma balagha nufudhuhu wa quwwatuhu fakulluha fi hududi bashariyatihi ولأننا نعيش في عالم أغيار فإن القوي يمكن أن يصبح ضعيفا وصاحب النفوذ يمكن أن يصبح في لحظة واحدة طريدا شريدا لا نفوذ له، ولو لم يحدث هذا فقد يموت ذلك الذي تستعين به فلا تجد أحدا يعينك. Sheikh Sharawi anasema Allah yarhamu, anasema alisti'anatu billahi subhanahu wa ta'ala tukhrijuka an dhulli dunya fa anta hina tasta'inu bighairi llah fa innaka tasta'inu bibashar mahma balagha nufudhuhu wa quwwatuhu fakulluha fi hududi bashariyatihi ولأننا نعيش في عالم أغيار فإن القوي يمكن أن يصبح ضعيفا وصاحب النفوذ يمكن أن يصبح في لحظة واحدة طريدا شريدا لا نفوذ له، ولو لم يحدث هذا فقد يموت ذلك الذي تستعين به فلا تجد أحدا يعينك. Na haya maneno Sheikh Sharawi rahmatullah anasema kuhusu kumtegemea Mwenyezi Mungu, ambayo kauli moja katika sura adhima katika Qur'ani, sura al-Fatiha. Yani wewe una declare kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndio tunakuabudu, iyyaka na'bud, na wewe ndio tunakutegemea kwa kila kitu, wa iyyaka nasta'in. Hata tunaomba wala takilna ila anfusina tarfat ain, usituache peke yetu wa nafsi zetu hata muda mdogo wa kufumba na kufumbua. Alisti'anatu billah ni kitu muhimu sana, ni kitu ambacho la budda minhu, lazima tuwe tunamtegemea Allah kwa kila kitu. Yeye alitupa maisha haya na yeye ndiyo atakayetupa kila tunachohitajia katika maisha yetu. Isti'anatu billahi subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah kwa kila kitu subhanahu wa ta'ala, aliyetakasika na aliyekuwa juu kabisa. Hili jambo hili tukhrijuka an dhulli dunya, inakutoa kabisa katika udhalilifu wa dunia. Fa anta hina tasta'inu bighairi llah, kwani wewe unapokuwa unamtegemea ghairi ya Allah, fa innaka tasta'inu bibashar, unakuwa unamtegemea binadamu. Mahma balagha nufudhuhu wa quwwatuhu, hata ifike vipi nguvu zake na uwezo wake wa kufanya jambo, fakulluha, yote haya fi hududi bashariyati, ni katika mipaka ya ubinadamu wake, nguvu zake za binadamu, uwezo wake wa binadamu, kwa kila kitu anachokifanya kwa kiwango cha binadamu. Mahma balagha nufudhuhu wa quwwatuhu, nguvu zake, uwezo wa kufika popote pale, wa kufanya jambo lote katika mipaka ya ubinadamu wake, fi hududi bashariyati. Waliannana, na kwa sababu sisi naishu, tunaishi fi alimi aghyar, katika maisha ya kubadilika badilika. Hakiwezi kitu kubakia moja kwa moja kile kile, lazima kibadilike na kubadilika. Hata jambo likifikia kikomo, basi mwisho wake huanguka na kuharibika. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, binadamu kamuumba katika udhaifu, alafu kampa nguvu, akamrejeshea katika udhaifu, alafu akamuondoa duniani. Hivi inavyosema aya kadha wa kadha katika Qur'ani. Kwa hivyo wanasema Waarabu wanasema tarakabu zawala in qila tam, tegemea kuanguka na kuondoka kwa kitu. Hilo pakisemwa kwamba sasa hivi kitu kimeshatimia, kimeshafika top, tena lazima kianguke, kitoweke, kiharibike. Waliannana naishu fi alimi aghyar, na kwa sisi tunaishi katika ulimwengu wa mabadiliko na kubadilika kila kitu. Fa inna alqawiyu yumkinu an yusbiha dhaifa, kwa hivyo yule mwenye nguvu inayomkinika akawa dhaifu. Naam. Wa sahibu nufudh yumkinu an yusbiha fi lahdhatin wahida, na yule ambao mwenye njia za kupita popote pale na kupata anachokiweza na kufanya anachoweza anachokitaka, yumkinu an yusbiha fi lahdhatin wahida, huenda akawa kwa muda mfupi tu Kwa sekunde moja tu akawa taridan, mwenye kufukuzwa, sharidan, mwenye kukimbia, la nufudha la, hana uwezo tena wa kufanya jambo lolote. Walau lam yahduth hadha, na kama kuwa ingelikuwa tuseme halijatokezea kwamba siku zote yuko katika ukubwa tu, katika ufalme, king, anafanya anavyotaka mpaka nini? Mpaka kufa kwake. Kafa nini? Mfalme anatekeleza, yuko juu kwenye kitanda cha mauti na anatoa amri kwa kidole tu na amri inatekelezwa. Basi hata walau lam yahduth hadha, hata ijawa kwamba ikiwa haijawa kwamba mtu huyu kawa dhaifu katika utekelezaji na kuweza kufanya jambo la kumfanyia Muislamu mwenziwe na kumpa isti'ana, usaidizi, faqad yamutu dhalika alladhi tasta'inu bihi, huenda huyu mtu akafa yule unayemtegemea. Fala tajidu ahadan yu'inuk, humpati yoyote anayeweza kukusaidia. Yule uliyemtegemea ameshaondoka duniani. Sasa unapambana na wale ambao walikuwa wanangojea tu huyo mwenye kukusaidia aondoke, waanze kazi zao nao kukutesa. Na Allah subhanahu wa ta'ala sehemu nyingi anatuambia tumtegemee yeye tu. Anatuambia semeni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anasema wasta'inu bisabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Katujalia tuwe na subra na sala hizi kwa ajili aweze kutusaidia, atupe khushu ya kuweza kustahimili na kufanya mambo yetu mengi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri was-salah. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha ma'as sabirin, yuko pamoja nao. Na watoto waliporudi kwa baba yao Yaqub na kanzu ya Yusuf, Yusuf kasema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah ndio kutegemewa kwa hayo mnayofanya. Na aya nyingine inasema qul qala rabbi ihkum bilhaq wa rabbuna arrahmanu almusta'anu ala ma tasifun. Na aya nyingi ambazo zinazotuhimiza tutegemee msaada kwa Mwenyezi Mungu. Fasta'in billah. Naam.